Karibu tena ndugu mtazamaji wetu katika kipindi cha Ijue TPHPA, ambapo leo utamsikiliza mkuu wa kitengo cha Herbarium, kitengo ambacho kiko chini ya taifa letu la Tanzania na kinalelewa na mamlaka hii ya afya ya mimea, akielezea ni jinsi gani wadau mbalimbali wa kilimo na wanaohusika na mimea dawa wanavyonufaika na kitengo hiki. Karibu utazame.
Jina langu naitwa Dr. Neduvoto Mollel, ni meneja wa kitengo cha utambuzi na uhifadhi wa bayoanuai ya mimea. Kitengo hiki kimeanzishwa chini ya sheria ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu na viko pamoja. Kwa sheria hii, kitengo hiki cha taifa kinalelewa na Mamlaka ya Afya Mimea kama vitengo vingine, lakini majukumu makubwa ya kitengo cha Herbarium au tuite National Herbarium, kama ambavyo kila nchi ina kitengo hiki, ina umuhimu au majukumu yake makubwa ni kwa ajili ya utambuzi wa bayoanuai ya mimea. Kila nchi ndani ya mipaka yake ina mimea ya asili na ni vizuri ikajulikana ile rasilimali ya mimea ikatambuliwa, na inatambuliwa kwa njia ya kisayansi, lakini tunajua kwamba mikoa mbalimbali na makabila mbalimbali wana majina ya mimea kulingana na maeneo walipo, lakini ili kuunganisha nchi na nchi kuna majina ambayo yanatambulika, ni majina ya kisayansi ambayo itatambulisha mmea mmoja kwa nchi zote au duniani kote. Jina la mmea wa Tanzania litafanana na jina linalotamkwa kisayansi na nchi nyingine, mmea ule ule unakuwa na jina moja. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni kitengo cha utambuzi na uhifadhi wa bayoanuai. Ukishatambua bayoanuai ya mimea iliyo kwenye nchi, ndivyo utakavyoweza kuweka vipaumbele vya kuhifadhi. Maanake unahifadhi vitu unavyovijua. Kwa hiyo kitengo cha taifa cha utambuzi na uhifadhi wa bayoanuai ya mimea ni pamoja na kuhifadhi taarifa zote za mimea au spishi za mimea yote iliyoko Tanzania. Kuhifadhi taarifa hizi, taarifa za sampuli za mimea zinaambatana na kuhifadhi hizo sampuli. Kwa hiyo kila sampuli ya mmea inakuwa na jina lake, na hizi sampuli zinahifadhiwa kwa ajili ya rejea ya baadaye, vizazi vijavyo, kwa sababu kunaweza kukatokea mabadiliko ya tabia ya nchi ikasababisha mimea mingine ikapotea, au masuala ya maendeleo ikasababisha mimea mingine kupotea. Sasa katika hifadhi hii ya sampuli kavu za mimea, sampuli hizi zinahifadhiwa. Kwa hiyo kutakuwa na rejea, tutajua eneo fulani kulikuwa na mimea ya aina gani, hata kama hilo eneo limebadilishwa likawa eneo la kiwanda au makazi ya watu, lakini tutakuwa tunajua kulikuwa na mimea gani hapo awali. Kwa hiyo mimea imehifadhiwa na taarifa husika, taarifa za mahali mmea ulipokuwepo, taarifa za mmea wenyewe na uoto wa asili wa mahali pale. Kwa hiyo huhifadhiwa kwa ajili ya rejea, lakini kwa ajili ya tafiti. Tunapokea watafiti kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hapa nchini tunapokea wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali, hasa vyuo vikuu hivi ambavyo vinahusika na taaluma ya kutumia mimea kugundua dawa za binadamu, au hata kama ni dawa sio za binadamu, lakini kugundua dawa. Kuna wanafunzi wanatoka Muhimbili, chuo kikuu cha Muhimbili, wanaosomea famasia na wanapenda kutumia miti kugundua madawa mbalimbali. Kwa hiyo huja hapa tukawafundisha namna ya kutambua mimea kwa uhalisia, kwa sababu ukikosea kutambua ule mmea na ambao unakusudia kuutumia kama dawa, inaweza ikaleta madhara makubwa. Kwa hiyo sisi tunatoa ile uhalisia au uhakiki wa jina la mmea ambao unakusudiwa labda kutumika kama dawa. Kuna chuo kikuu cha Bugando, nao tunapokea wanafunzi wanakuja kujifunza namna ya kutambua, lakini na namna ambavyo tunatunza hizi sampuli kwa ajili ya rejea. Manake na wao wana faculty ambao wanataka wanagundua madawa kupitia kutokana na miti shamba au miti mimea. Tunafundisha pia, tunafundisha watu wote wanaokusudia kuhifadhi mimea, watu au taasisi wanaokusudia kufanya juhudi za kuhifadhi mimea. Tunawafundisha namna ya kutambua mimea iliyoko kwenye maeneo yao na namna ya kuchukua taarifa husika za mimea na namna ya kuhifadhi sampuli. Ili kuwe na mwendelezo wa uhifadhi ni muhimu sana watu wakawa na elimu hiyo ya utambuzi wa mimea. Lakini pia wakulima mara nyingine wakulima wa mazao na wakulima wa mifugo, sasa wote nawaita wakulima wa mazao, wanakutana na mimea ambayo ni migeni kwenye mashamba yao. Ni magugu fulani au ni mimea vamizi ambayo ni migeni, sio ya nchi hii, sio ya asili. Kwa hiyo wakiyakuta kwenye mashamba yao watakuja watabeba zile sampuli, wanakuja nazo hapa kwetu ili wajue huu mmea umetoka wapi, unaitwa nini na pengine pia na madhara yake. Wale wakulima wa mifugo, mtu anakuja na ng'ombe wake anaharisha, ameathirika, anaumwa, atakwambia amekula majani fulani, na haya majani ndio haya hapa, analeta sampuli. Sasa anataka kujua huu mmea ulioleta madhara kwa mifugo yangu ni mmea gani. Kwa hiyo sisi tutautambua kwa majina ya kisayansi, lakini tutakwenda na kwenye vitabu pia kujua huu mmea kama ni sumu au sio sumu. Kwa hiyo wakulima wanafaidika kwa jinsi hiyo. Na kwa sababu kitengo hiki kiko chini ya afya ya mimea na viuatilifu, ina mchango mkubwa sana katika masuala ya kilimo, kwa jinsi hivyo nilivyoelezea, kwa masuala ya magugu, kwa masuala ya mimea vamizi na mimea ambayo inaweza ikaleta madhara kwa mifugo. Lakini hivi karibuni watu wamekuwa wakitumia mimea sana kwa ajili ya tiba. Mimea mingi inasadikiwa kwamba inaweza ikatumika kama tiba, lakini mingine ni sumu. Kwa hiyo tunawashauri watu wote wanaokusudia kutumia mimea kama tiba mbadala au wanaita mimea dawa, wafike hapa na sampuli zao ili tuweze kumsaidia kutambua, je, huu mmea ni kweli ndio huu unaosema unatumika kama dawa, au umechukua unaofanana na huo, au huu hapa pengine ni sumu. Tutajua majina ya kisayansi, tutakwenda kwenye vitabu na tutaweza kutofautisha kati ya ile inayotumika kama dawa na ile ambayo inaweza ikaleta madhara makubwa kwa afya ya binadamu. Hata wale wanaokusudia kwenda baraza la tiba asilia wanatakiwa kuandikisha zile produkti zao, wanatakiwa kuandikisha au kuwa na majina halisi ya kisayansi ya mimea yao wanaotumia kama madawa. Pia wanahitajika kuja hapa tuwape uhalisia au majina halisi ya mimea hiyo, na tunapowapa na cheti kinachothibitisha kwamba wamepitia hapa, kile cheti kitawasaidia kuandikisha product zao kule kwenye baraza. Kwa hiyo ni wito tu kwamba wale wote wanaotumia mimea dawa au miti dawa wafike hapa na sampuli, tutawasaidia kuzitambua ili waweze kupata usajili kule kwenye Baraza la Tiba Asilia. Lakini na wale wanaohitaji pia kutambua mimea iliyo kwenye maeneo yao waweze kuja, wanaweza wakaja, tukawasaidia, tukaenda nao, tukawatengenezea majina ya mimea yao ambao wanahitaji kuyahifadhi au wanahitaji kutambua majina. Kwa sasa hivi tunatengeneza Tunatengeneza orodha ya majina ya mimea ya Tanzania, tutaweka kwenye database na zitawekwa kwenye mtandao au website ya mamlaka, ili kila mtu anayetaka kujua mimea ya Tanzania ambayo mpaka sasa tumesha kusanya na kuyarekodi waweze kuyaona. Kwa hiyo ile list itakuwepo kwenye website muda sio mrefu, tuko kwenye mchakato. Kwa hiyo kila mtu atajua majina ya mimea iliyoko Tanzania. Lakini kujua tu jina itakusaidia wewe kujua hiyo mimea, lakini utahitaji kuona na hizo sampuli. Kwa hiyo unaweza pia ukaja ukaona sampuli zilizoko. Kwa hiyo unakuwa na jina, unaona na sampuli, inakusaidia kujua bioanuwai ya mimea iliyoko kwenye nchi yako ya Tanzania. Pia tunahifadhi mimea. Kuna mimea ambayo imekuwa hadimu sana. Imekuwa hadimu kwa sababu mbili kuu. Mmea huo umetumika sana kama dawa, kwa hiyo umevunwa sana, umevunwa kwenye maeneo ya watu binafsi, kwenye maeneo ya serikali, imevunwa sana. Pengine michache imebakia kwenye hifadhi za misitu. Tunakusudia kuweka baadhi ya hizo kwenye bustani iliyoko ndani ya mamlaka ya afya ya mimea, ili tuweze kuhifadhi hiyo mimea ndani ya bustani. Kama mtu atahitaji kufanyia utafiti, anaweza akafanyia utafiti, au hata kuuona, anaweza akaja akauona. Kwa sasa hivi tuna michache, hasa ile ambayo imetumika sana na imeshakuwa hadimu, tunatunza kwenye bustani yetu, watu wanaweza wakaja wakaona. Mingine, aina ya pili ya mimea ambayo tunataka kuhifadhi kwenye bustani yetu na tumeshaanza ni mimea ambayo inapatikana Tanzania pekee. Tanzania ina mimea takriban 1500 ambayo haipatikani popote duniani isipokuwa Tanzania pekee. Sasa tunakusudia kuhifadhi hiyo mimea kwenye bustani yetu kwanza kwa ajili katika yale maeneo ambayo mimea ipo, ikitokea kwamba yale maeneo yamebadilishwa kuwa mashamba au yamebadilishwa kwa ajili ya maendeleo yoyote yale, ili mimea isiweze kupotea. Kwa sababu nyingi ya hiyo mimea ambayo tunaita ni endemic, yani iko Tanzania pekee, nyingi ya hiyo iko sehemu chache sana, inapatikana maeneo machache sana Tanzania. Unaweza ukakuta mmea unapatikana sehemu moja tu Tanzania nzima na duniani kote. Kwa hiyo ile tunachukua sampuli, tunachukua miche michache, tunaotesha na kutunza kwenye bustani yetu kwa ajili ya rejea ya vizazi vijavyo, lakini pia kuhakikisha kwamba huo mmea haupotei, utaendelea kuwepo ili watu waweze kujionea, lakini kama kuna tafiti zitaendelea ziweze kufanyiwa utafiti kwa ajili ya maendeleo ya kilimo na kwa ajili ya maendeleo ya rasilimali ya mimea ya nchi yetu.